Tumepata fursa ya kutembelea huu mradi wetu mkubwa sana ambao Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupitia ufadhili kutoka serikali ya Ufaransa tumepewa kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 8, thamani ya fedha ya Kitanzania kwa ajili ya ujenzi wa kituo hiki cha kupooza umeme hapa Same, ambapo umeme utakaopozwa hapa utaenda kwenye vituo vidogo vinne vilivyoko hapa Same. Kwa kweli ni mradi mkubwa ambao mimi kama mkuu wa wilaya namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu kwanza pamoja na kwamba utaongeza nguvu ya umeme kwenye wilaya yetu, lakini umetoa fursa kwa wawekezaji hasa viwanda. Tunahimiza watu waje wawekeze kwenye viwanda kwenye wilaya yetu ya Same. Tuna tatizo la viwanda, lakini viwanda haviwezi kuwekezwa kama hatutakuwa na uhakika wa umeme. Sasa hili linatuhakikishia sisi uhakika wa umeme kwenye wilaya yetu. Lakini pia ujio wa huu mradi umesaidia sana kutoa ajira kwa vijana wetu. Zaidi ya vijana na waona hapa karibia 30 wamepata ajira ya muda mfupi, wanajipatia kipato hapa. Kwa hiyo miradi kama hii ni fursa ya ajira kwa vijana wetu, lakini swala la kiuchumi kwa ujumla wake wamekuza uchumi wao. Wito wangu ni kwamba wajitahidi kufanya kazi hii kwa uadilifu. Kuna muda ambao lazima uwe umekamilika. Kwa hiyo wao wawe ni chachu ya mradi huu kwenda haraka. Yale masharti ya mradi huu wayatimize. Pia kwa mkandarasi ahakikishe sasa na yeye anawalipa kwa wakati kwa mujibu wa mkataba ambao wamekubaliana. Lakini pia mkandarasi afanye kazi hii kwa mujibu wa mkataba aliyowekewa. Ametia saini mkataba wa kufanya hii kazi, atekeleze kwa mujibu wa taratibu za utekelezaji wa miradi ya serikali ambayo inaendeshwa hapa nchini.